Naam, masal kheri mpenzi mtazamaji popote ulipo. Waswahili wanasema kipe kinyemi ingawa kidonda. Bila shaka ndio mwezi mpya wa Aprili na ni wasaa mwingine tena tunapokutana ndani ya NTV Jioni, taarifa za kina na utendeti. Baadhi ya yale ambayo tumeyapa kipaumbele usiku huu ni pamoja na
The sooner every single Kenyan begins to do that which is necessary, the sooner we shall be able to get back to normal.
Rais ajivua lawama ya lockdown na kusisitiza kuwa jibu la lini atafungua kufuli lipo mikononi mwa Wakenya.
Our war with this deadly coronavirus, now in its third wave, continues.
Watu 14 wafariki leo kutokana na korona, huku maambukizi yakipanda hadi asilimia 18 kutoka asilimia 15 jana.
As at this moment, 8 candidates out of 752,891 were found with mobile phones in examination rooms.
Jinamizi la wizi wa mitihani ya kitaifa larudi tena, huku serikali ikiahidi kudhibiti hali ya mambo.
Kenyans have enough financial burdens on them today. We have no intention of adding to those burdens.
Na huenda Wakenya wakapata afueni baada ya Kenya Power kuachana na mpango wake wa kuongeza gharama ya umeme.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Salim Swaleh.
Naam, karibu tena mtazamaji, tabaradika nami hadi tamati. Anayetusaidia katika lugha ishara upande wa pili wa studio ni Flora Atieno. Basi tunaanza taarifa yetu moja kwa moja na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa mara ya kwanza amezungumzia safari yake ya matibabu baada ya kuambukizwa virusi vya COVID-19. Odinga ameshikilia kuwa amepona kikamilifu na kwamba yuko tayari sasa kwa ajili ya kuwahudumia Wakenya. Vincent Oduor analikunjua jamvi la NTV jioni hii kwa uketo wa taarifa hiyo.
Baada ya kukabiliana na virusi vya korona kwa wiki tatu, kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa mara ya kwanza leo amelizungumzia swala hilo, huku akiwahakikishia Wakenya kuwa amepona kabisa. Mchana kutwa Odinga alishinda na Rais Uhuru Kenyatta wakitembelea na kukagua miradi tofauti ya maendeleo jijini Nairobi. Na baada ya hapo waliandamana hadi katika ikulu ya Nairobi ambapo alisimama kwa muda mrefu walipokuwa akihutubia wanahabari, hali iliyoashiria amepona na ana nguvu kuliko alivyokuwa alipokuwa anaugua.
They put me on
Lakini sauti yake haikudhihirisha ukakamavu wake uliozoeleka. Odinga anawahakikishia Wakenya ana nafuu na yuko tayari kuendelea kuwatumikia. Odinga alisimulia safari yake ya matibabu huku akitilia mkazo umuhimu wa dawa za kiasili anazosema alitegemea sana kwa matibabu.
a certain drug that they were administering intravenously for the first 5 days. And when they stopped that drug, then when I went back, actually I was in a regime of a mixture, more of herbal drugs that I was able to receive.
Anakiri kuwa matatizo ya kupumua yanayotajwa kama mojawapo ya dalili kuu za korona yalimwandama sana katika kipindi hicho cha kuugua.
I was on an oxygen for a while, but then eventually they weaned me out of the oxygen, because now my oxygen levels are 90 and above. And secondly, I've been steaming a lot in the evenings.
Kwa upande wake, Rais Kenyatta alimhongera Odinga kwa kupata shufaa, huku akisema wataendeleza mchakato wa kuliunganisha taifa kama awali. Hayo yanajiri wakati wengi wamekuwa wakitilia shaka safari ya BBI, huku baadhi wakisema huenda safari hiyo imefikia kikomo.
Tunaona bado nguvu iko mingi. Mungu ni mwema na tunamshukuru, na ameweza kupata ile cheti ya kusema ya kwamba sasa ni COVID negative. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda, tukijua ya kwamba sasa tunarudi kazini pamoja vile tulikuwa, ya kuunganisha Wakenya.
Vincent Oduor, NTV.
Naam, Wizara Wizara ya Afya inawashauri Wakenya kupokea chanjo ya korona kutoka kwa wahudumu wa afya walio na ujuzi wa kutosha kwa ajili ya kutoa chanjo hiyo. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya ni kwamba huenda madhara ambayo wanapata baadhi ya wale waliopokea chanjo hiyo yanatokana na namna wahudumu waliowahudumia walivyoitoa chanjo yenyewe.
The way the needle will enter the muscle, deep into the deltoid muscle, is so important. The way the vaccine is stored in the refrigerator, it has to settle down. You do not rush, you do not shake those vaccines, AstraZeneca in particular, because if it has some of those bubbles which may form as you transport, then when it is injected in you, it will cause quite some pain inside the muscle.
Naam, turejelee taarifa yetu kuu ambapo Rais Uhuru Kenyatta ameweka bayana kuwa uamuzi wa kufungua baadhi ya kaunti ili kudhibiti maambukizi ya korona nchini ni wazo la wataalamu. Yaani uamuzi wa kufunga kaunti tano ambazo alizifunga majuzi si uamuzi wake bali ni uamuzi wa wataalamu. Anasema kwamba ili yeye achukue hatua ya kuzifungua itategemea na mchango wa Kenya katika swala zima la kudhibiti COVID-19. Nuru Abdulaziz na taarifa hiyo.
Ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya mikahawa humu jijini Nairobi. Meza zilizogeuzwa juu chini, chini juu ni ishara tu ya jinsi maisha ya wengi yalivyogeuka kwa mtindo huo ghafla. Hali hii imesababishwa na kuwepo kwa masharti mapya ya kudhibiti maambukizi ya korona nchini yaliyotangazwa hivi majuzi na Rais Uhuru Kenyatta. Kaunti tano za Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru zimefungwa kutokana na idadi ya juu ya maambukizi ya korona. Wafanyabiashara wanalalamika wakidai kuwa hali hii inaangamiza biashara zao, wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza masharti hayo.
Business has gone down. We have quite a number of cancellations of guests from outside the country. We still have very few from the counties.
Kitu moja ambaye tafadhali tungeomba ni vile unge shauriana na wale ambao wanaendesha biashara, ili kwa upande moja tuangamize corona na tupambane nayo, na upande ingine tujaribu kuendelea na biashara.
The measures that we have imposed are not my measures. These are measures that have been brought to us by those who have the knowledge, the professionals, the doctors, the medical practitioners, the scientists. They went through and we had long, long sessions with them.
Akihutubia wanahabari katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta amesema amesikia kilio cha Wakenya, lakini ufunguo wa lockdown umo mikononi mwao.
And as to when these measures will be removed and we can go back to normal, which is our prayer every single day, depends on how we are able to flatten this curve.
Rais amesisitiza kuwa serikali yake haina mpango wa kutoa ruzuku ya aina yoyote kama ilivyoshuhudiwa wakati wa lockdown ya kwanza, akisema mazingira ni tofauti. Wakati huo huo, Uhuru ameweka wazi kuwa kweli kuna tatizo la mfumo wa usambazaji chanjo ulimwenguni, lakini serikali yake itajitahidi vilivyo kuhakikisha chanjo zinapatikana.
Encourage those, especially of that age bracket that is most vulnerable, is the elderly, who are most susceptible to death, to be vaccinated.
Nuru Abdul Aziz, NTV.
Asante.
Naam, na taarifa hiyo mtazamaji, bila shaka inatufikisha katika swali letu la leo, na tunakuuliza, je, unadhani hatma ya lockdown katika kaunti tano zilizofungwa iko mikononi mwa nani? Rais anasema hatma iko mikononi mwako, na baadhi yako au baadhi yenu watazamaji mnasema rais afungue maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo tunakuuliza, je, unadhani hatma ya lockdown katika kaunti tano zilizofungwa iko mikononi mwa nani? Unazungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwaleh001, @NTV Kenya, kama kawaida hashtag yetu ni NTV Jioni. Tuelekee katika masuala ya elimu sasa, ambapo Wizara ya Elimu inasema kuwa imefanikiwa kuzuia kabisa wizi pamoja na udanganyifu katika mitihani ya kitaifa KCSE, mtihani ambao sasa umeingia siku ya 5 leo. Kwa mujibu wa Waziri Magoha ni kwamba wizara yake kwa ushirikiano na vitengo vya usalama imeweza kunasa watu ambao wamekuwa wakituhumiwa kuiba mitihani hiyo.
Wiki ya kwanza ya mtihani wa KCSE imekamilika huku Wizara ya Elimu ikisema kwamba haijakumbwa na changamoto kubwa kama ilivyoshuhudiwa katika miaka ya hapo awali. Hata hivyo, haikukosa kile ambacho wizara inasema ni kidonda sugu ambacho huchipuka kila kunapokuwa na mitihani ya kitaifa.
8 candidates out of 752,891 were found with mobile phones in examination rooms, and appropriate action has been taken. A total of 15 cell phones have been confiscated from various examination centers.
Maafisa wa DCI wanachunguza simu husika na kuwahoji wahusika wakuu.
Basically, what we are trying to find out is what are in the phones. And like I said before, the few crooks try to get either university students or teachers to sit at a remote center, do exams there, put them on the phone and hope that they will smuggle a phone inside so that they can pass the examination back to the children.
Kwa sasa, shule 30 katika maeneo tofauti nchini zinachunguzwa kwa kina kuhusiana na taarifa za kijasusi ambazo wizara inasema zinaonyesha kulikuwa na njama ya kuiba mtihani katika shule hizo. Jumatano wiki hii, watahiniwa wawili na mwanafunzi wa chuo kikuu walipatikana na karatasi za somo la Kiingereza na kemia.
There are now people who have started to sell fake papers, and I therefore wish to warn parents, guardians and teachers not to be duped into buying or even utilizing the question papers.
Watahiniwa wawili na mwanafunzi wa chuo kikuu waliokamatwa walifikishwa katika mahakama ya Busia hii leo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 huku uchunguzi ukiendelea. Wizara inasema kwamba japo kuna wenye kujaribu mbinu mpya za udanganyifu, maafisa wa baraza la mitihani wako chonjo.
Our examination has not leaked and shall not leak, and that only genuine revision and whatever the children remember will be taken into account. For instance, a businessman has been arrested in Kericho County selling such fake papers.
Wiki jana, Waziri Magoha alikuwa amezitaja kaunti za Busia, Homa Bay, Migori na Kisii kama kaunti zilizo kwenye darubini ya maafisa wake waliokuwa tayari wamebaini kuna njama ya baadhi ya watahiniwa na shule zao kuiba mtihani. Haya yanajiri siku moja tu baada ya usimamizi wanne wa KCSE kufikishwa kotini wakishtakiwa kwa kuhusika na jaribio la kuiba mtihani katika kaunti ya Migori. Wanne hawa walirejeshwa rumande kwa siku 10 zaidi wakisubiri kutajiwa kesi hiyo. Leila Mohamed, NTV.
Naam, asante sana Leila Mohamed. Na katika swali letu la siku naona tayari watu wengi wameanza kuchangamka hapa. Tulikuwa tumekuuliza unadhani hatma ya lockdown katika kaunti 5 zilizofungwa iko mikononi mwa nani? Abdallah Mdambo anasema ndio, kuweka masharti na curfew sio mbaya, lakini pia waangalie maisha ya raia. Na huyu hapa ambaye ni King of Dry Jokes anasema ipo mikononi mwa rais na anatupata kutoka Amalemba. Pamoja na hapa nina mwingine Roland anasema rais alienda Tanzania na akarudi bila kujiquarantine. Sasa mnatuuliza hatma iko mikononi mwa nani? Endelea kusema nasi @SalimSwaleh001 @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni NTV Jioni. Tunapata mapumziko mafupi, tukirudi ni mengi zaidi, usibanduke.
Nunua ofa kama Credo Double Double na Tunukiwa Minutes ili uendelee kuongea zaidi na upate zawadi kutoka Safaricom.
Jina langu naitwa Esther Njeri. Customers wangu wanaitaga chai ya Njeri, wanaipenda sana Kangemi. Napenda kutumia Tunukiwa sana, na inatumia kwa kupigia customers wangu, kuitisha vitu sokoni. Lazima nipigie mtoto akitoka shuleni ndio nijue vile yako, vile amefanya homework. Natumia ofa ya Safaricom ya Tunukiwa.
Wakenya wengi wanaendelea kuzawadika kila siku kwa kutumia Tunukiwa na wanapata extra juu ya extra. Piga *444# ili utunukiwe leo.
Parent Is all about learning when to be tough and when to be gentle. Tough, gentle. But when it comes to fever, you need to be both. Panadol Baby and Infant starts to work on fever in 15 minutes and is gentle on the tummy. Tough call. Panadol Baby and Infant. Tough on fever, gentle on your child.
You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs in your home. Jik, your family's guardian against germs.
What is family? Family is a solid foundation to build on and a strong pillar to lean on. It is believing in each one of us for the betterment of all of us. Family is working together today to win together tomorrow. It is creating opportunities for a lifetime of happiness. It is knowing we are valued, respected, understood, and most of all, supported. The future is bright because you can always bank on family. Family Bank, with you for life.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za kina na utendeti za NTV jioni. Na wagonjwa wanaoishi na virusi vya ukimwi wanakabiliwa na hatari kubwa zaidi kutokana na uhaba wa dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo maarufu kama ARVs. Na sasa kama anavyoripoti mwanahabari wetu Nayoma Sampao ni kwamba serikali ndiyo yenye dhima ya kubeba jukumu la kugharamia matibabu au dawa hizo za ARV baada ya wafadhili kujiondoa.
Huku Wakenya wengi wakijitokeza kuchanjwa ili kuzuia COVID-19, shida nyingine inalikodolea macho taifa. Dawa ya kudhibiti virusi vya ukimwi yani ARVs vimepungua katika hospitali za umma. Upungufu huo unahatarisha kwa kiwango kikubwa maisha ya wagonjwa wa ukimwi. Viongozi kutoka eneo la Nyanza hii leo wameitaka serikali kutatua kwa haraka hali hiyo.
Nyanza is disproportionately affected by HIV in comparison to the rest of the country. From what is happening on the ground, healthcare workers tell us that by the end of April 2021, there will be no HIV commodity.
If we keep rationing drugs, the next thing that's going to happen is people will start missing dosages. Then we'll have a problem of resistance. So the drugs that treat people now will not be able to treat people. And that will spread across the country to all people who have AIDS and increase the cost of taking care of HIV.
Kumekuwa na madai huenda visa vya ufisadi nchini vimechangia katika upungufu huo au hata kujiondoa kwa wafadhili.
If the donors have pinpointed a weakness in our country, we should accept, because if we are left alone to handle these things, we are not able as a country.
We've had agreements that those will become the responsibility of Kenya. And there's times that we need, it's best for us as a friend to take a step back and say, now it's time for Kenya to assume these responsibilities. And that goes for HIV as well. So, and some people say, well, your program went from this, is reducing. Well, if you have success, it should get smaller.
Aidha, Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kuwa matatizo hayo yatatatuliwa.
We've had some challenges with ARVs, not because these ARVs are not available here, but because of a transition that has been occurring in terms of our partners who provide us, who procure the ARVs for us. There have been some challenges which are being addressed, and we are confident that we will be able to streamline these challenges in the shortest time possible.
Upungufu huu aidha unatishia kurudisha nyuma hatua zilizopigwa katika kudhibiti ugonjwa huo.
Nayoma Sampao, NTV.
Baadhi ya watu waliopata msamaha wa rais kutoka gerezani wameitaka serikali kuwaruhusu kupata vyeti vya maadili, wengi wanafahamu kama good conduct, kwa ajili ya kuwawezesha kutafuta ajira. Na wakati huo huo, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, kaunti hiyo imefunga zaidi ya nusu ya afisi zake kama njia mojawapo ya kudhibiti COVID-19. Basi kutoka katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, wengi wanaliita North Rift, huyu hapa mwandishi wetu Gabriel Kudaka.
Kamati ya kutoa ushauri kwa msamaha wa rais iliandaa kikao chake katika ukumbi wa mikutano wa manispaa ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wadau mbalimbali walitoa maoni yao. Ubaguzi na unyanyapaa dhidi ya watu wanaporejea katika jamii baada ya msamaha bado ni changamoto.
I'm an accountant. I've done CPA to CPAK and I can never be employed. That's because I have no certificate of police clearance.
Jaji Luka Kimaru amesema msongamano kwenye magereza unatokana na idadi kubwa ya Wakenya wasio na uwezo wa kugharamia mawakili, jambo linalosababisha wengi wao kushindwa kujitetea mahakamani.
And that's where miscarriage of justice takes place. Because basically, they don't know what type of questions to ask. They don't know the court procedure or the court processes. And by the time they are convicted, their rights have literally been violated.
Kwengineko katika mtaa wa Langas mjini Eldoret, kundi la kina mama lilijitokeza kusafisha mtaa huo kama njia moja ya kuzuia mkurupuko wa magonjwa ya kipindupindu kabla ya msimu wa mvua nyingi. Kina mama hao wamehimiza jamii kudumisha usafi ili kulinda afya zao.
Salimia mkutano.
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, afisi nyingi za serikali zimefungwa ili kuzuia msambao wa virusi vya korona, huku wenyeji wakihimizwa kupata chanjo.
Watu wamejazana ofisi sana, sasa huwezi kujua nani hako naye hana.
Let us take that initiative ili tuweze kupata chanjo hilo.
Kadhalika, muungano wa matabibu wa kienyeji umeitaka serikali kuwahusisha kikamilifu katika masuala ya utafiti ili waweze kupata suluhu kwa baadhi ya magonjwa yanayotatiza Wakenya.
Tunaiomba serikali katika pesa walizotenga za kuweza kufanya research, za kuweza kufanyia nini, kusaidia mambo ya corona, hizo pesa tupewe, tuzalishe dawa ambazo kwamba tunazo, tusambazie wananchi.
Gabriel Kudaka, NTV.
Mtazamaji, ukisikia watu wanakuambia umaskini unanuka, umaskini unavunda, usifikiri ni masihara. Tazama taarifa hii ya Zakias Mosame kutoka eneo la Bungoma kuhusiana na nembo ya umaskini katika moja ya familia katika kijiji cha Musakasa.
Basi kutembea kwa mama, tinga, kushaka maji haya moto, kupasua kuni, shamba, kulima ng'ombe kwa watu. Mimi naenda kuteseka kwangu ndifunjika na pikipiki, safari yangu ndefu.
Tulipotembelea boma lao tulimkuta Felix Sabuni wa miaka 68 akiwa na mamake Frida Nelima wa miaka 108.
Unaanguka na pikipiki nafunjika. Sasa mimi iko masikini, hakuna mtu ya kusaidia.
Wanatueleza kuwa wamekuwa wakiishi kwa uchochole wakimtegemea nduguye Felix ambaye aliaga dunia wiki iliyopita. Sasa wamesalia hawana mbele wala nyuma na wanategemea majirani kuwafaa kwa chakula, kwani Felix hawezi kutembea baada ya ajali iliyomwacha bila uwezo wa kutembea, huku mamake akikosa uwezo wa kufanya kazi kutokana na umri wake wa juu.
Sasa wamebaki hapo hawana mtu wa kuwasaidia.
Hiyo machina ikapelekwa Nairobi, walikuwa wanapata pesa Nairobi. Kwa hiyo miaka hiyo yote walikula kama miaka 4 3. Lakini wakafikia mahali wakasema ati wanataka huyu mama aende Nairobi wenyewe wamuone ndio pesa stoki. Bila yeye kuonekana huwezi amini kama hako. Na sasa zikakwama hivyo. Ukienda na kitambulisho yake ukionyesha, wanasema sisi hatujui kwa sababu mtu umri hii Sudani kama yeye hako. Sasa ukatania kama huyu mama ashakufa, lakini kulingana na uzima wake angali.
Majirani na wasamaria wema wengine walitembelea familia hii na kumsaidia Felix na kiti cha magurudumu ili kuimarisha safari zake za hapa na pale.
Nikuja nikakuta watu hapa wengi sana, na huyu amekaa hapo. Sasa niliamua niende nikae karibu na nikae naye nijue ni nini. Ndiye akaanza kuniambia mimi ningependa unitafutie kiti.
Kitu ambacho tungeomba ni kwamba kupitia kwa local administration and the government waweze kuwasaidia Kama hizo pesa za wazee, kwa sababu yeye pia ako miaka zaidi ya 68.
Tulizungumza na kamishna wa kaunti ya Bungoma Samuel Kimiti aliyetufahamisha kwamba atafanya kila awezalo kuhakikisha wawili hawa wananufaika kutokana na hazina mbalimbali zilizotengewa wazee na wanaoishi na ulemavu maishani. Hata hivyo, kabla ya hapo, wakazi na majirani wanaomba serikali na wahisani kuingilia kati ili kusaidia familia hii. Zakius Mwasame, NTV, Bungoma.
Aise, ni hatari sana. Waswahili wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Tafsiri yake unayo mwenyewe mpenzi mtazamaji. Tulikuwa tumekuuliza katika swali letu la siku, unadhani hatima ya lockdown katika kaunti 5 ipo mikononi mwa nani? Na baadhi ya Wakenya hapa wanazungumza. Huyu Simon anasema kila mtu binafsi, na huyu mwingine hapa Wehu anasema wanasiasa akiongozwa na rais pamoja na Raila ndio hatima ya lockdown iko mikononi mwao. Huyu hapa Fidelo tena anasema ipo mikononi ya coronavirus almaarufu kama COVID-19. Na nina huyu hapa Alberto anasema ipo mikononi mwa Rais Uhuru Kenyatta afanye kakitu. Alberto hajamaliza. Na huyu Dana nilikuwa nimesoma anasema bila shaka ipo katika mikono ya kila mtu binafsi. Ni wajibu wangu na wewe Mkenya kuhakikisha kwamba tunapunguza kasi ya maambukizi humu nchini kwa ajili yetu sisi na wale ambao tunawapenda. Tunakwenda mapumzikoni, tukirudi tutakuwa na mengi zaidi katika kapu la biashara. Kumbuka leo vile vile tuna makala yetu katika spoti ya Jungu Kuu la Spoti. Usicheze mbali.
This looks different.
It is. See for yourself.
Okay, so it's a photo.
Look closer. Photos within photos.
What about video?
8K video, beyond cinema quality.
So...
You can pull portrait quality photos straight from video.
But will it last the whole trip?
Battery for the whole trip and the way back.
This is different.
Told you.
Are you looking for a university that offers quality and affordable education, training and research while nurturing your talents? Chuka University is the ultimate choice. With the state-of-the-art learning facilities, comprehensive curricula, you are guaranteed to achieve your career dreams. Join our May intake and experience world-class training. Chuka University. Knowledge is wealth.
I do a lot to make my performance top-notch, starting with my diet, followed by mobility exercises. At 6 a.m., I start my run. I do this every day to become my best.
Choose performance like Eliud Kipchoge. Total Lubricants, now in an innovative design to offer optimal performance and protection for your engine.
When they flip and roll and start to crawl away, tape diapers can be hard to put on. Then it's time for all-round fit Pampers pants. Easy to pull on even when they're moving around for a great fit and up to 12 hours of dryness. And easy to remove. Just tear the sides, lift away, roll up the pants, and you're all done.
A two-piece pack now available at only 50 bob.
To keep skin restored, that's the healing power of Vaseline.
Nani alichukua maski yangu jamani?
Now, the president probably knows very well how dangerous the people around him are with PPEs.
Wewe hauwezi kuja mkono mtupu Unakuja unapata wakipika chapati, hana vitu nyingi za kupatia.
kwa nyumba ya mtu.
Chapati inararuliwa ile karatasi ya unga yenye juu yenye wamemaliza, unafungiwa chapati unaenda. Lakini siku hizi ate uko wapi? Kwa home nakuja. Kwa weka atia.
Unakuja mkono mtupu.
Ate kwani hakuna chai?
Mtazamaji.
Karibu tena, tuendelee na taarifa za NTV jioni. Bila shaka leo kapu letu limesheheni matukio furi furi. Maafisa wa usalama wakishirikiana na machifu katika kaunti ya Murang'a wameendesha kamata kamata dhidi ya wale wanaonekana kukiuka masharti na kanuni ya kukabiliana na COVID-19. Hali hiyo imeshinda kutwa nzima, huku gavana wa kaunti hiyo Mwangi wa Iria akisema hatua zote zitachukuliwa ili kuhakikisha kwamba Murang'a haingii katika orodha ya kaunti zilizofungwa.
Hali ya tafrani ilishuhudiwa mjini Murang'a wakati machifu na maafisa wengine wa usalama walipomiminika barabarani kutekeleza kanuni za kudhibiti COVID-19. Waliokosa kuvaa barakoa kama huyu bwana walijikuta mashakani. Mama huyu naye aliishiwa na ujanja na ikabidi kusalimu amri. Baadhi ya waendesha bodaboda walipona hali si hali waliacha pikipiki na kukimbia, na hapa ilihitaji chifu mwenye ujuzi wa pikipiki kushika usukani. Magari ya polisi yalijaa watu ambao wengi wao walionekana kutokuwa na majibu ya kwa nini wamepuuza masharti ya kudhibiti korona. Maafisa wa usalama wametoa tahadhari hata kwa wanasiasa watakaopatikana wakikiuka masharti yaliyowekwa. Gavana Mwangi wa Iria amesema hata ruhusu Murang'a kufungwa kutokana na mapuuza ya baadhi ya wenyeji.
Sisi hatuna lockdown, lakini sheria ya COVID-19 inatu affect. Ndio nasisitiza ya kwamba watu wa Murang'a wafuate sheria.
If you are not ready to put on your mask, then don't go to public. You stay without a mask within your homestead, because we can't allow you to go and infect others because of freedoms.
Rose Wangui, NTV.
Naam, tukitoka Murang'a sasa tuangalie mengine yanayojiri katika kaunti mbalimbali humu nchini kwenye kapu letu la matukio majimboni.
Zaidi ya wakazi 1,000 wanaoishi katika shamba la Tawai, kaunti ya Trans Nzoia, wanaishi kwa hofu baada ya kupokea notisi wakitakiwa kuondoka katika kipande cha ardhi wanapoishi. Kwa mujibu wa wakazi hao, walinunua ardhi hiyo miaka 47 iliyopita na sasa wanadai anayewafurusha amegushi stakabadhi za umiliki wa ardhi hiyo. Wanasema mwekezaji wa kibinafsi anayetaka kuwafurusha tayari ameanza kulima katika shamba hiyo licha ya kuwa kesi ya mzozo kuihusu ingali kotini. Huku haya yakijiri, polisi walilazimika kuingilia kati mzozo wa ardhi katika kijiji cha Kangwa, eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, baada ya wanakijiji kujitokeza na kuwafurusha watu waliokuwa wananyemelea shamba la mama mwenye umri wa miaka 70. Kulingana na wakazi hao, watu hao walinyemelea ardhi hiyo na kupanda mahindi kufuatia kifo cha mtoto wa ajuza huyo aliyekuwa afisa wa polisi. Naibu kamanda wa Kuresoi Kaskazini Felix Watakila anaomba wakazi kudumisha amani huku uchunguzi ukiendelea. Kwingineko, wasimamizi wa vituo na makao ya watoto wanaomba wahisani kujitokeza na kuwasaidia kwa kutoa misaada mbalimbali kwa watoto walio katika hifadhi hizo za watoto yatima na wengine waliotelekezwa. Kwa mujibu wa wasimamizi hao, janga la COVID-19 limepunguza idadi ya wageni na wahisani ambao wamekuwa wakitembelea vituo hivyo mara kwa mara. Mojawapo ya vituo hivyo ni hiki cha Upendo katika kaunti ya Murang'a, ambapo wasimamizi wanasema kukimu mahitaji ya watoto hapa sasa ni mlima na wanaomba wahisani kujitokeza kuwasaidia haswa kwa vyakula. Na baadhi ya makasisi katika kaunti ya Embu sasa wanataka kutengewa siku ya kitaifa kutoa heshima kwa makasisi wastaafu. Wakizungumza katika mji wa Embu, viongozi hao wanasema makasisi waliostaafu wametelekezwa huku wengine wakisalia kuhangaika kwa kukosa riziki. Sasa makasisi hao wanapendekeza siku ya Aprili tarehe 3 kutengwa ili kuadhimisha siku ya kuwaenzi makasisi wastaafu. Huku kukiwa na uhaba wa oksijeni katika hospitali kadhaa nchini kwa wagonjwa wa COVID-19, kaunti ya Tharaka Nithi inasema kuwa iko na oksijeni ya kutosha katika vituo vyake na wapo tayari kuwafaidi wa Kenya kutoka kaunti nyingine.
We'll be able to increase our production by doing 24-hour production, which will double the capacity. Initially, we were not supplying the private hospitals, but we have agreed as a county that we do not have private citizens. They are all our people. And therefore, the private hospitals that are operating in Tharaka Nithi County are helping us cope with the disease.
Ruth Sarmoi, NTV.
Kapu la Biashara imeletwa kwako na Family Bank.
Naam, ni wasaa sasa wa kuwa pamoja kwenye kapu la biashara na watu wangu wa token pamoja na wale wa mita wasogee karibu. Huenda Wakenya wakapata afueni kutokana na bei ghali ya umeme katika siku zijazo, na hii inatokana na uamuzi wa kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power kusema kwamba itazingatia juhudi za kupunguza gharama za kuendesha biashara yake, kinyume na mipango ya hapo awali iliyonuia kuongeza ada zinazotozwa wateja wake. Mwaka jana Kenya Power ilikuwa imeiomba mamlaka inayosimamia masuala ya kawi nchini EPRA kuidhinisha kuongezwa kwa ada wanazotozwa wateja, jambo ambalo lingesababisha kuongezeka kwa bei ya umeme.
It is the board's view that as long as we continue on this path of effective management and leadership, and most importantly, all our customers pay their bills on time, there will be no urgent need for a tariff increase. Kenyans have enough financial burdens on them today. We have no intention of adding to those burdens.
Mamlaka inayosimamia masuala ya majini nchini KMA imeweka mikakati kabambe ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata usalama msimu huu wa Pasaka. Mamlaka hiyo inasema kwamba kuna kundi maalum ambalo limebuniwa linalojumuisha maafisa kutoka idara tofauti serikalini kwa nia ya kulinda maeneo yote ya maziwa pamoja na baharini humu nchini. KMA inasema kwamba itatumia mwezi huu ili kuhamasisha umma haswa watalii kuhusu jinsi ya kujikinga na majanga yanayotokea katika maeneo ya maji hasa maeneo ya bahari. KMA anataka wenye maboti kubeba abiria wachache ili kupunguza uwezekano wa ajali zinazotokana na mawimbi makali baharini.
This multi-agency team will continuously also reach out on two issues. One, intensifying patrols to ensure Kenyans are safe. And number two, that Kenyans where those who are in the waters and those who are entering the waters, to enforce that please, if you are to go in water as a Kenyan in a boat, please wear a life jacket.
Kapu la Biashara imeletwa.